Viwanjani, klabu ya soka ya Nairobi United imejikatia tiketi ya raundi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya ufanisi. Walifaulu aje? Mwanahabari wetu Duncan Mutua ametuandalia taarifa kuhusu safari yao na malengo yao ya msimu huu.
Taka Jafeth Lihanda Muzungu. Jafeth Lihanda.
Kikosi hiki kilipokezwa kichapo cha mabao 3-0 na Sofapaka kwenye mchuano wa ligi kuu ya soka nchini.
Wakatangazwa mabingwa rasha rasha rashasha zika
Lakini msimu wa kandanda wa mwaka 2024-2025 utasalia kwenye kumbukumbu za mashabiki wa klabu ya soka ya Nairobi United kama msimu wa miujiza, ndoto na ushindi wa kihistoria.
I think it's a wonderful job from the players.
ligi kuu. Hongera, hongera, hongera Nairobi United.
Ni msimu ambao walipanda ngazi kwenye ligi kuu ya soka ya Kenya na wakajikatia tiketi ya kushiriki kwenye kombe la shirikisho la soka barani Afrika, CAF Confederation, michuano inayokusanya mababe wa bara Afrika.
Season tumeanza poa na nadhani inatokana na the teamwork that ile tumekuwa nayo. I think ukiangalia department zote katika team zinafanya kazi.
Ubingwa wao wa kombe la shirikisho la Kenya msimu uliopita ulifungua ukurasa mpya katika historia ya klabu hiyo. Ndio ulikuwa mlango wa kuingia kwenye michuano ya shirikisho la kombe la Afrika, CAF, ulingo ambao klabu tajika utamba.
Playing in the Confederation Cup. I think in the Confederation Cup we played 4 matches, 2 away, 2 home, and of course again with good performance because the first 2 matches gave us an opportunity to go to the second knockout, and of course the second knockout we played very well at home, and of course getting a good result, maybe losing but in penalty winning in away in Tunis, and advance in first time history in Kenya in a group stages.
Hatua ya kwanza ya kujiandaa kwa msimu mpya ilikuwa kusajili wachezaji wazoefu kama vile nyota wa Harambee Stars Manzuro Kwaro kutoka KCB, Prince Bugeya kutoka Rayon Sports ya Rwanda, Shami Mwinyi kutoka Posta Rangers, Ovelo Chieng kutoka FC Leopard, Kefa Swani wa South Sea Rangers na wengineo.
The squad, we have a young squad, energetic, and I think we are having a good run.
Ndefu anakataa Jimmy Owili. Michael Ochieng.
Kadri msimu mpya wa mwaka 2025-2026 ulivyoanza, matarajio yalikuwa makubwa. Katika mechi nne za kwanza za ligi kuu, Nairobi United wameonyesha kuwa moto wao bado haujazimika.
I'm happy so far so good. I think vijana wana adapt poa na vizuri, wanasikiza na okay, wako ready ku work na that's important. Tunajua ile uzito iko katika ligi na hizo competitions zingine zote, lakini muhimu ni hiyo depth. Nadhani tuko na depth mzuri, ile itatusaidia sana katika hizo competitions zinakuja.
Hatuku expect maybe tutaanza season venye tumeanza, but tunashukuru Mungu and yeah, tuko on it right now na iko sawa.
Wameshinda mechi mbili kwa kuwalaza Bidco United na Kakamega Homeboyz kabla ya kupoteza dhidi ya Mara Sugar na Sofapaka.
Ligi ina changamoto zake. Tuliwin game ya kwanza, tukapoteza ya pili, tukawin ya tatu, na ilikuwa experience mzuri sana especially kwa wale ambao ndo ni mara yao ya kwanza.
We have good team where they can compete in the league. In the Confederation group stages, we have to beef up some few things, some few areas.
Wengi walitilia shaka uwezo wa Nairobi United kupambana na vilabu vilivyo vikongwe, na kwenye raundi ya kwanza ya kufuzu kombe la Confederation wakawabwaga NEC ya Uganda kabla ya kuwabandua Etoile Sahel ya Tunisia, na sasa raundi ya makundi inawasubiri.
Tunisia na ile mambo tuliona, nadhani Mwenyezi Mungu tu ndo anajua vile tulitoboa. Haikuwa rahisi, they were very hostile and in each and every way, but tunashukuru tuliweza kuvuka hiyo phase.
Nilikuwa so aggressive. Nilikuwa so aggressive na nilikuwa so determined kusave hizo mapena. Ya juu nilijua mali inaweza nifikisha na mali itafikisha timu yetu.
The first 2 matches gave us an opportunity to go to the second knockout, and of course the second knockout we played very well at home, and of course getting a good result, maybe losing but in penalty winning in away in Tunis, and advance in first time history in Kenya in a group stages.
Wakiongozwa na kocha Nicholas Muyoti, Naiboys wanaamini sasa kila mechi ina umuhimu fulani. Draw ya kombe la Confederation Itafanyika hapo kesho.
Tutatake match at a time na ni very, I think ni season na tunaangalia very important lessons zile zitatusaidia in future.
The positive side is we have a match every weekend. If you get good result, the result or the target will be there at the end of the season.
Umeweza kutoka katika raundi ya makundi ya ligi ya Confederation barani Afrika, lakini kibarua kigumu kinawasubiri. Kocha Nicholas Muyoti anasema kuwa bado tuna kibarua. Nikiwa hapa katika uga wa Dandora, mimi naitwa Duncan Mutua.